Kama viongozi wa jamii tumejadiliana tangu asubuhi kuhusu yale yanaendelea ndani ya kaunti yetu, na tumefika kauli ya kwamba haitakuwa faida kwa upande zote mbili, na sisi tumeangalia ya kwamba umoja ya wanaisiolo ni muhimu. Serikali iliyoko ni serikali ambaye waliingia kwa majority vote, na ni muhimu sana kauli ya wananchi isikizwe, kauli ya wananchi upande zote mbili isikizwe, ionekane ya kwamba hii mambo iko namna gani. So sisi kama jamii ya Wasomali tunaweka maoni yetu ndani ya kwamba utulivu ya kaunti yetu ni muhimu, umoja ya kaunti yetu ni muhimu. Kwa hivyo tungependa viongozi upande zote mbili wakutane, wajaribu kujadiliana hii maneno kwa kina. Hakuna kitu haina suluhu, kila kitu ina suluhu.
Kama sisi wazee tumeonelea hatuungi huyu mkono huyu mkono, lakini tunaunga amani ya Isiolo mkono. Angefaa majadiliano, angefaa kukuja pamoja kwa meza, tuseme hiki na hiki na hiki. Ndugu zangu mpendwa, kama watu wachache wanaangalia maslahi yao, hawajaangalia kule nyuma itakuwa namna gani, si mzuri. Tunahitaji sana amani ya Isiolo iendelee.
Anasemekana tuondoe gavana. Sisi hatujafurahia. Sisi tunaomba tuingie kati yao, watukujie, tuingie, waeleze sisi makosa ambao wanatendeka, sisi nayo tuingie katikati, tuongeze maoni yetu. Gavana nayo mahali yanakosa turekebishe. Kurekebisha ndio mzuri kuliko kung'oa yeye. Hiyo ndio sisi tungefurahia, na hatujafurahia hii maneno ambayo naendelea.
Dhati na kwa heshima wanaomba ya kwamba hao wenyewe wanajitolea kuweza kuingilia na kuweza kuwa the intermediaries between these two parties ili kuweza kutatua zile shida ambazo ziko na impeachment process. Wanafeel ya kwamba it's an extreme action at the moment, na wanataka zile processes zingine za dialogue na mediation ziweze kuanzishwa, na kama hizo hazitaweza kutatua, then ndo tunaweza kufikiria mambo kuhusiana na impeachment. Lakini kwa sasa, kwa kauli moja, wanaomba kwa heshima na dhati watu waweze kukaa kwa meza, waweze kujadiliana ili kuweza kutatua ile shida ambayo saa hii iko. Asanteni.